Na imani uko salama kabisa. Karibu sana. Hii ni Wanawake Live, kipindi bora cha wanawake Tanzania kinaletwa kwenu na Le Superwoman Joyce Kiria. Niko hapa, kikubwa tunachoangazia ni maendeleo ya mwanamke. Tunaangalia masuala ya ukatili na unyanyasaji katika jamii. Tunaangalia suala zima la kumjengea mwanamke uwezo wa kiuchumi ndani ya jamii yake. Hatujawaacha watoto wetu, binti zetu nyuma, wasichana, watoto ambao wako mashuleni, mazingira yao, siku zao za hedhi, wanapata vifaa rafiki kabisa, lakini vile vile elimu ya kujitambua, elimu ya uzazi, ili waweze kuondokana na janga la mimba za utotoni na ndoa za utotoni, bila kusahau wasichana, watoto wa kike ambao wameshindwa kuendelea na elimu, wako mtaani, programu ya wafanyakazi wa majumbani. Zote hizo ni ndani ya Wanawake Live, show ya nguvu kabisa. Leo tuna kipindi maalum ambacho kinaangazia masuala ya unyanyasaji na ukatili, hasa masuala ya haki za binadamu, haki za wanawake. Tunao Legal Service Facility ambao wanatuletea huduma ya msaada wa kisheria kutoka kwa paralegals au wasaidizi wa kisheria. Basi usitoke hapo ulipo, kwa sababu kama sio wewe, ni ndugu yako, jirani yako, rafiki yako anahitaji msaada wa kisheria. Utajua ni wapi umwelekeze ili aweze kwenda kupata msaada. Karibu.
Wanawake Live.
Hii ni Wanawake Live ndani ya East Africa TV, na kama ambavyo nimekudokeza, leo tuna program maalum kabisa ambayo ni ya usaidizi wa kisheria au huduma ya paralegals. Wengi tunafahamu kama umekuwa ni mdau wa Wanawake Live, moja ya sehemu kubwa kabisa ambayo tumeifanyia kazi na bado tunaendelea kufanyia kazi ni swala la Watanzania, hususan wanawake walio wengi kudhulumiwa haki zao, kunyanyasika, kupata mateso ya aina mbalimbali. Kwa hiyo kupitia hii huduma ya usaidizi wa kisheria au paralegal service ni kwamba imeweza kuleta tija katika taifa la Tanzania. Hivyo basi, kabla hatujaenda mbali zaidi, kabla hatujaenda ndani zaidi, kwanza tuweze kuwapa nafasi Legal Service Facility waweze kutuambia na kutufahamisha au kujitambulisha, niseme wao ni wakina nani, wanafanya nini, huduma zao ziko wapi, kwa ufupi, ili tuweze kwenda sawa. Karibu.
Mimi naitwa Scholastica Julu, ni mkurugenzi wa miradi hapa LSF. LSF ni kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 2011 na ilisajiliwa mwaka 2013 chini ya sheria ya makampuni kama kampuni isiyo na hisa. Na kwa utaratibu mwingine tunaweza tukasema ni shirika ambalo linafanya kazi zake kama vile NGO zinavyofanya kazi. Lengo la kuanzishwa kwa LSF ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za kisheria zinawafikia watu wote hapa nchini kwa urahisi na kwa gharama nafuu, na kwamba wale ambao wana matatizo ya kisheria wawe na mahali pa kwenda ili waweze kupata msaada wa kisheria. Pamoja na kwamba ni kampuni, vile vile LSF ilianzishwa kama ni mfuko wa kutoa ruzuku kwa mashirika yanayotoa msaada wa sheria hapa Tanzania. Kupitia hizo ruzuku, mashirika yanayotoa msaada wa kisheria na yale yanayotetea haki za binadamu yaliweza kufundisha wasaidizi wa kisheria, kwa kizungu wanaitwa paralegals, katika wilaya zote za nchi hii. Nikisema nchi hii inamaanisha Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa ujumla wake hawa wasaidizi wa kisheria wako wapatao 4,000 na wanajishughulisha katika kuisaidia jamii kutatua matatizo mbalimbali, yale madogo madogo ambayo hayahitaji mawakili au hayahitaji kwenda mahakamani. Kwa yale ambayo yanaenda mahakamani, huwa wanawashauri wateja waweze kufikia vyombo ambavyo vinaweza vikawasaidia kupata suluhisho la kudumu la matatizo yao ya kisheria. Wanashughulika na matatizo ya ardhi, matatizo ya ndoa, matatizo ya matunzo ya watoto na migogoro mingine yoyote ile inayohusu magomvi ya nyumbani, na wanayoyaweza wanafikia suluhu, na yale ambayo hayawezi huyapeleka kwenye vyombo vingine ambavyo vinaweza kutoa msaada zaidi.
Wanawake Live.
Baada ya kuweza kupata utambulisho kutoka Legal Service Facility kuhusiana na hii huduma ya usaidizi wa kisheria ambayo inapatikana nchini Tanzania, wilaya zote za Tanzania pamoja na Zanzibar. Ama hakika ni habari njema sana. Kama nilivyosema, hili ni tatizo kubwa. Unyanyasaji, ukatili, watu kudhulumiwa haki zao limekuwa ni tatizo katika nchi yetu. Kwa hiyo huduma kama hii inahitajika mno mno mno. Kwa hiyo kama umesikia, ipo katika wilaya zote Tanzania na vile vile kwenye kata nyingi hii huduma inapatikana. Wow. Basi sasa hivi nikukutanishe na mwanamke ambaye anatokea wilaya ya Siha mkoa wa Kilimanjaro, ambaye ni miongoni mwa wanawake walionufaika na huduma hii ya usaidizi wa kisheria. Kunani hasa kilichojiri kule? Karibu.
Kwa jina mimi naitwa Paikunda Lazaro Sarakikya. Ni mzaliwa wa Arumeru.
Arumeru. Hapa tuko Arumeru.
Mimi ni mzaliwa kutoka Arumeru.
Ah, okay.
Kahamia huku kwenye miaka ya 65 huko Kilimanjaro.
Okay.
Babangu ni Mmeru, mamangu ni Mmeru. Sasa katika kuzaliwa kwetu nyumbani tulizaliwa watoto watatu. Wote wa kike. Kawa mimi ndio nilikuwa mkubwa. Bahati mbaya kabisa babangu hakufanikiwa kupata mtoto wa kiume. Tukakaa na baba na mama, walikuwa na umri mkubwa tu. Babangu akaja akafariki mwaka wa 92. Akaacha wadogo zangu wameshaolewa wawili, ila katika kukua kwetu baada ya baba kuona kwamba umri wake umekuwa mkubwa akatoa maamuzi kwamba mimi nibaki nyumbani kama mrithi wake.
Wewe hapo? Mtoto wake wa kwanza.
Ila wadogo zangu Hapana.
Wewe ulikuwa hujaolewa?
Nilipomaliza tu shule ndo baba akatoa wosia kama huo kwamba mimi nibaki hapa nyumbani kama mrithi. Basi bahati mbaya baba akaja akafariki huo mwaka wa 92. Alipofariki akaniacha nikiwa na watoto wanne.
Wa kwako sasa.
Ehe. Kajaliwa kuwa na watoto watatu wa kiume, mmoja wa kike. Sasa tumeishi, kumbe baba katika kuhangaika kwake akaja tu akawa ameonana na mama mmoja huko akazaa naye mtoto mmoja wa kiume. Ila baba alipofariki aliacha ule mtoto akiwa mdogo, kama kwenye miaka, alikuwa hajatimia hata miaka 7. Baba akawa ametuambia kuna mtoto niliyemzaa mahali, lakini endapo nitakufa inabidi mkamchukue ule mtoto. Akaniambia mimi pamoja na ndugu wale waliokuwa wanatuzunguka. Manake hapa tulikuwa tu tunaishi na majirani kama ndugu. Basi baba akaja akafariki. Kweli nikawaambia wale ndugu, na katika kuuguzwa yule baba aliyekuwa anamuuguza akawa naye amempa neno kama hilo. Tukaenda kumchukua yule mtoto, tukamleta hapa nyumbani. Mama yangu yeye bado yuko hai. Tukamleta nyumbani, tukakaa naye. Alipokuwa kuwa mama yake naye akamchukua akasema mtoto wangu atateseka. Akaenda akakaa na mama yake. Tumekaa, mama akaja naye akafariki mwaka wa 2008. Mama amefariki mwaka 2008, tukakaa na 9 na 10. Yule mama yake na yule mtoto wa nje sasa. Sijui ameenda chini chini wapi, akaenda kutafuta na ndugu wa baba ambao sisi tulikuwa tuwafahamu. Ameenda mpaka huko Meru. Akaenda sasa, kumbe lakini naona ni kutokana na ushauri tu anaopewa na watu kwamba wewe unakaa hapa, mtoto wa kike amechukua shamba mwenyewe, mtoto wako hana haki, nenda ukatafute ndugu wa bwana waje wakutetee haki yako. Kaenda akawaleta. Nashangaa watu wamekuja gari nzima kama hii mliokuja hapa, timu ya wazee, vizee vikongwe kabisa.
Ile wanachotaka ni nini?
Wanataka sasa yule wa kiume awe, wameshaandika na mirathi, wamemwandikia yule wa kiume, lakini sisi hatujui. Sisi watoto wa kike hatujui. Ho nini, wakaenda wakakaa, wakaja wakarudi. Waliporudi mimi sikutaka kwenda kuwasikiliza. Wanapokuja wanaenda kwa huyo kijana, maana ni kijana sasa hivi mkubwa tu. Na baada ya sisi kumuonyesha eneo baba alilosema si amekuja akajenga, kumbe akamleta na mama yake pale. Sasa mama yake ndo akapata nguvu ya kutetea. Sasa anataka tupasue shamba kati kwa kati, au sisi tuondoke, si watoto wa kike. Yeye akae kama mmiliki, mmiliki wa ardhi. Haya, wakaja sasa wakasema huyu kijana tumeshamwandikia mirathi, yeye ndio mmiliki wa nini? Wa mirathi.
Mimi nikawaambia hilo silijui, na mimi nina mirathi niliyoandikiwa na baba yangu.
Mm.
Basi nikashangaa baada ya wiki mbili nikaletewa summons kutoka mahakamani.
He.
Unaitwa mahakamani. Kwanza wakaandika kama shahidi wa mirathi. Nikaenda bahati nzuri kipindi hicho mimi nilikuwa nimeshagundua gundua hii mambo ya hao watu wa kuweko.
Eh, wasaidizi wa kisheria hawa.
Wahehe. Kawa napata ushauri kwao, nikawa napata ushauri kwa diwani aliyekuwepo.
Mm.
Nikaambiwa sasa wewe andika barua ya kukana nini? Ya kukana ushahidi. Mungu alivyo mkubwa, nikaandika barua nikaenda nayo mahakamani ile siku iliyoitwa. Nikatanguliza barua yangu pale kwa karani. Walipokuja kutoka Meru, wanakuja kutoka Meru na gari lao. Wakaingia pale na yule kijana anayetetea. Yule mama ameandika na watoto wengine waliozaliwa baada ya babangu kufariki, amezaa tu huko, amewaandika huko. Tukakaa, tukaingia mahakamani, wakaitwa mmoja mmoja.
Mm.
Sisi watoto wa kike, nilikuwa naenda na mdogo wangu, lakini ameolewa, ila na yeye aliandikwa kama shahidi wa mirathi.
Mm. Mm.
Tukaingia mahakamani, wakaitwa mmoja mmoja, waje mmoja mmoja. Anapokuja naulizwa, huyu unamfahamu? Nikasema simjui wala sijawahi kumuona.
Ukamkana yule kijana?
Wale wazee,
Wale wazee. Ah, okay.
anayeingia nasema sijawahi kumuona.
Eh.
Hakimu aliwafukuza pale mahakamani.
Yeah.
Mimi nikawaambia lakini sitakubali kabisa ninyang'anywe haki yangu niliyoachiwa na baba.
Mm.
Sababu huyu kama huyu nilivyoagizwa na baba nimlete, nimemleta na haki yake nimempa.
Mm.
Kasema hapana. Ni kwamba wewe wanatumia ule mfumo dume sasa wa zamani kwamba mtoto wa kike hana nini?
Hana haki.
Tena waliniambia kabisa, wakaniambia kwetu mtoto wa kike hana urithi. Na watoto wako uliowazaa ni kwamba mtaondoka. Utaondoka, utamwachia kijana shamba. Nikawaambia lakini na mimi siondoki. Hapa sitaondoka, nitaenda kuondokea mbele ya sheria. Sasa mimi ninachotetea, sijamnyima huyu kijana haki. Lakini mimi kwa nini ninyang'anywe haki?
Mm.
Na wakati mimi ndo nimetunza hii mali mpaka hapa alipofikia, amekuwa mtu mzima.
Toka alivyoachwa mdogo.
Ni mimi nimemlea, leo hii amenigeuka kwamba mimi sina haki. Kwa kweli bahati nzuri na mimi katika kuparangana huko tumeparangana miaka 4 kuanzia 2010. Hilo kesi limekuja kumalizika 2014. Walipoona nimekuwa mkali, basi wakasema tu tunaomba utuonyeshe kwamba unataka kumpa eneo gani. Na alafu kitu kingine walichoenda kuongea, nikaenda kusema pale mahakamani, hakimu akawaambia nyewe wazee mkicheza na wafunga wote. Eti wanasema tunampa huyu mtoto shamba, sehemu itakayobaki ni yetu ya ukoo.
Mm.
Hakimu akamwambia kitu gani mnaongea, ukoo wanatoka wapi kugawana mali ya marehemu? Tangu lini? Akasema hicho kitu nisisikie, shamba ya marehemu aliloliacha ni mali ya watoto wa marehemu tu. Basi tukafikia mwafaka huo, nikaona tena hamna haja ya kusumbuana na kupoteza mali zangu barabarani, na hii ni ardhi. Nikawaambia basi atachukua eneo hili. Tukawekeana mipaka, wakaweka mipaka, wakaniacha kama nilivyo sasa, ile niliowaambia kwamba yeye arudi hivi na mimi nirudi hivi. Ndio kesi likaja kuishia hapo. Mpaka sasa hivi sina mtu anayenisumbua, nimebaki kwenye eneo langu. Mimi kutokana na kujua kwamba kuna wasaidizi wa kisheria na wengine wako ofisini, kila nilipokuwa napewa barua ya kwenda mahakamani, najua siku ya mahakama ni siku fulani, basi nilikuwa nawatafuta, nawaeleza 1 2 3, basi nao wananipa mbinu kwamba sisi wa mahali ambapo utakapoona kwamba ni ligumu sana, sema hii mambo irudishwe nyumbani ili na sisi tuhusike katika vile vikao.
Mm.
Lakini baada ya kuliona kwamba sio lizito sana kutokana na ushauri wao walionipa, manake walionipa mbinu za kwenda kuandika barua ya kukana ushahidi ni wao, na mimi kweli nikafanikiwa. Baada ya hakimu kuona ile barua ya kukana ushahidi na kuangalia ile maelezo yao waliokaa wenyewe huko, timu yao ya Wameru huko, wakaandika na kuandika na kuorodhesha majina yote ya watu wote waliokuwepo, majina yetu hayapo. Hakimu kusoma ile barua kwamba sisi ushahidi hatuko tayari kwa sababu hatuufahamu, akawauliza majina ya hawa watoto sasa yatima yako wapi? Nikapata ushindi pale. Kwa hiyo kwa kweli hawa wasaidizi wa kisheria ni watu ambao saa nyingine ukiwapelekea tatizo lako wanapenda kuwa karibu na wewe na wanakupa ushauri na wanakuambia pale ambapo patakushinda utuone.
Kwa kweli mimi haijanigharimu gharama yoyote kwa sababu ni wako karibu na mimi. Eneo hili ni majirani. Manake mmoja yuko maeneo haya na mwingine ni huyu mama hapa. Sikutumia gharama yoyote. Wenyewe kwanza walikuwa wananionea huruma. Sijatumia gharama yoyote ile.
Ni bure kabisa wamekusaidia.
Kabisa.
Wow.
Kabisa. Baba aliacha eneo la eka 9. Sasa huyu kijana tukampa eka 4.
Aise. Huyu ambaye umenani? 4 nzima.
4.
Umempa 4.
Ni alikuwa na moja ambayo baba aliilenga ile akasema ndio ya kwake. Sasa kutokana na huu mgogoro nikamuongezea hizo 3, kawa eka 4.
Aise. Yaani baba aliacha urithi eka yake hii moja.
9. Moja ya huyu kijana.
Lakini wewe ukamwongeza eka 3.
Nikamuongezea eka 3, ana eka 4.
Kwa hiyo yeye ana eka 4. Yaani unaweza ukaona utofauti wa wanawake jinsi tulivyo, yaani ni zaidi ya wema.
Basi na mimi nilizobaki nazo nikabaki na eka 5 ambazo ndio nimegawa sasa kwa hao watoto wangu wa kiume watatu.
Hongera. Na wale wadogo zako?
Wale wadogo zao nao wana eka moja moja.
Okay. Margaret Paulo ndiyo msaidizi wa kisheria ambaye alipambana bega kwa bega katika kumsaidia Mama Apaikunda Lazaro.
Niliona umuhimu kumsaidia Mama Apaikunda Lazaro Sarakikya kutokana na tatizo lake la ardhi ambavyo alikuwa ameachiwa usia na baba yake mzazi. Wakatokea vijana wa mke mdogo ambaye alizaliwa kutoka nje, walivyokuwa wakubwa wakaanza kumnyanyasa. Sasa kutokana na haki tulizofundishwa, nikaona bora niingie kati kumsaidia, tukishirikiana na wenzangu tuliopata mafunzo, viongozi wa mila, serikali za mitaa, hadi tukapambana akapata haki yake.
Wanawake Live.
Basi sawa, tumeweza kujionea na kufurahi pamoja ya kwamba usaidizi wa kisheria paralegal wanafanya kazi nzuri, na kama tulivyotoka kuiona hiyo ni moja kati ya kazi nzuri kweli kweli. Basi sasa hivi tunaambiwa ya kwamba wilaya zote zina ofisi ya wasaidizi wa kisheria. Hebu katika wilaya ya Siha tuweze kwenda kujionea katika ofisi ya paralegal hasa ni yepi yaliyojiri kule, wamefanikiwa nini, wamefanya nini, wamefikia watu wangapi na vitu vya namna hiyo. Karibu.
Tangu tumeanza kufanya hii kazi ya usaidizi wa kisheria, mafanikio ambayo tunajivunia ni kuona kwamba jamii sasa imepata uelewa wa kuja kutukimbilia kutafuta msaada wa kutatuliwa matatizo yao. Kwa sababu tunapokaa hapa ofisini kila siku tunapata wateja wapya. Kuna wateja wa dhamani ambao makesi yao labda yanajirudia tu, lakini si katika uhalisia uliokuwepo pale mwanzo. Pia kuna changamoto tunazokutana nazo. Kuna mteja mwingine ukimwambia labda nipe namba yako ya simu kwa ajili ya kukusaidia zaidi, anakwambia sawa, anakupa namba, lakini baadaye ukija ukimtafuta, hasa wale wanaoshtakiwa, ukija ukimtafuta humpati. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo zinatupata. Pia kuna swala la umbali wa kumfikia mteja. Kuna mtu mwingine unaweza ukaambiwa labda kuna watoto wako mahali fulani wana tatizo fulani. Sasa unakuta ile umbali wa kwenda kuwafikia inakuwa pia ni tatizo, kwa sababu hatuna vyombo vya usafiri, hatuna nauli ambazo zinaweza zikatufikisha huko. Na ukiangalia pia sisi ni kazi za kujitolea. Kwa hiyo kwa wakati mwingine unakuta pia unakuwa hauko tayari, hauna ule utayari wa kwenda kwa muda ule ambao unatakiwa ufike pale.
Toka mmeanza kufanya usaidizi wa kisheria hapa Siha, mmeweza kuwafikia watu wangapi?
Kwa ujumla wake, tangu tulivyoanza kufanya kazi za wasaidizi wa kisheria, tumeshafikia watu 2139 kwa ujumla ambao wamekuwa wakija ofisini kuleta kesi zao, wengine tunakutana nao. Kesi ambazo tumefanikiwa nazo ni zile ambazo tunaita mteja na labda mlalamikiwa, tunakuja tunakaa nao, tunaongea nao, wanakubali kumaliza tatizo lao. Lakini kuna kesi ambazo tumekuwa tukipeleka ustawi wa jamii, wanakwenda wanamaliza kule. Zingine tumekuwa tukipeleka dawati la jinsia na watoto polisi, nao wamekuwa wakitusaidia sana.
Wanawake Live.
Basi kila siku jamani, unaambiwa kuna mtu anapoteza haki yake. Kila siku kuna mtu anadai haki yake, lakini vile vile unaambiwa kila siku kuna matatizo ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo haki ya kila siku kwa matatizo ya kila siku, ndivyo ambavyo wanatuambia Legal Service Facility, na tunawashukuru sana sana paralegal ambao wako katika wilaya ya Siha. Tumeweza kuona kazi nzuri mnayoendelea kuifanya pale, tunawapongeza sana. Basi sasa hivi tumuone Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira, naye anatudokeza kidogo kuhusiana na changamoto ambazo amezikuta katika mkoa wake na namna ambavyo anaendelea kukabiliana nazo, lakini bila shaka kwa usaidizi pia mkubwa kutoka kwa hawa wasaidizi wa kisheria ambao wako katika kila wilaya. Tukamsikilize Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro.
Sasa kwa sababu ya utamaduni wa hapa wa watu kugombea ardhi na nini, imefika mahali sasa hivi baadhi ya wazee hasa wanaenda kuchukua wageni, wanawaingiza kwenye mipaka. Akitaka kumnyang'anya mtu eneo lake, anakwambia hili ni eneo la hawa walikuwa wanaishi hapa zamani, especially mwanamke akifiwa na mume alafu akabaki peke yake, anaambiwa hapa mume wako alikuwa mtumishi tu, alikuwa anatunza ili eneo ni la fulani. Unaona vitu vya namna ile, lakini lengo ni kumnyang'anya, kumtishia, na akitishika amelikosa. Kwa hiyo kuna hilo tatizo kubwa sana, na kati ya malalamiko 10 ninayopokea kwa siku, 6 yanahusu mambo haya ya ardhi, mali, dhuluma na aina fulani ya unyanyasaji.
Kama ulivyomsikia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, inadhihirisha wazi ya kwamba tatizo la wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro kumiliki ardhi ni tatizo kubwa sana. Lakini pamoja na wasaidizi wa kisheria kutoa msaada wa kisheria, vile vile wanatoa elimu kwa jamii kuhusiana na haki za binadamu hususan za wanawake. Naye mzee Barnaba Lukumai ni miongoni mwa wazee wa mila ambao wamenufaika na elimu hii kutoka kwa wasaidizi wa kisheria wilaya ya Siha.
Mimi ni mzee wa kimila, najua mila tangia nilipokuwa mpaka sasa hivi.
Hali ya wanawake na masuala ya umiliki wa ardhi ilikuwaje hapo awali?
Ilikuwa ni inamaanisha kwamba hakuwa na haki sawasawa, sio mali, sio ardhi tu, mali yenyewe. Nina maana kwamba kulikuwa na unyanyasaji ukijaribu kucheki. Katika tangu tupate ushauri kutoka na wasaidizi ya kisheria, migogoro ya ardhi lazima iwepo, ila wanajaribu kutatua sana tu. Kama kuna moja ambapo imetolewa kule chini kule Langongo pale ambapo tumesaidiana wote ikawa, lakini amepata haki yake.
Wanawake Live.
Mtazamaji wa Wanawake Live, hapana shaka mpaka kufikia hapo tumeweza kupata kitu ndani ya kipindi hiki, lakini kumbuka lengo kubwa kabisa ni wewe kufahamu ya kwamba kuna huduma ya msaada wa kisheria ambayo inatolewa na wasaidizi wa kisheria katika ngazi ya kata na wilaya. Wilaya zote wapo, kata nyingi wapo, kata chache sana ndio bado, lakini vile vile hawa wanatambuliwa sasa kisheria. Mwaka huu sheria ya kuwatambua imeweza kuidhinishwa. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni wewe kuchukua hatua. Mwanamke, usikubali haki yako ipotee. Wasaidizi wa kisheria wapo, nenda wakushauri, watakupa mwongozo mzuri ili uweze kujua haki yako utaipata wapi. Kumbuka, ndani ya Wanawake Live mambo tunayoshughulikia ni masuala ya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji, ukatili, ambayo yote yanahusiana na masuala ya haki, mtu kupambania haki yake. Lakini vile vile program zingine za kumwezesha mwanamke kiuchumi, elimu ya mtoto wa kike, masuala ya wafanyakazi wa majumbani, na yenyewe hatujayaacha nyuma. Lakini leo kwa sababu maalum tumeona tuipe nafasi kubwa sana hii program ya usaidizi wa kisheria au paralegals, ili wewe kama sio wewe, jirani yako, rafiki yako na jamaa yako aweze kupata huo msaada, ili taifa letu liweze kuwa na amani na mwenye haki yake aweze kuipata. Pamoja na yote, tunawashukuru sana sana nyote ambao mmeweza kutupa ushirikiano. Kwa kifupi kabisa, tunawashukuru Kizi Hotel ya Moshi, Kili Home pale Moshi, Mekuz Moshi, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mkuu wa wilaya ya Moshi, afisa tawala wa wilaya William Kwiyeko, Faustina Urasa, Joyce wa International School of Moshi, Pamoja na wengine wengi ambao hatutaweza kuwataja wote kwa siku ya leo. Tukutane wiki ijayo.